Guys, saseni karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni karibu, tafadhali subscribe, like, comment and share. So guys, tuko na huyu dem anaitwa Sharon. Sharon is a Kenyan lady mwenye alitoka Kenya hakuja Saudi kufanya kazi. Like tu sisi. Like alitoka tu Kenya like a normal person anakuja kazi, but kufika huku chenye kilimpata kikampata. Hatujui tulaumu agent, tulaumu Sharon, tulaumu nani, sijui. But at this point hatulaumu mtu guys, na hatujudge. Hatujudge manake ilitendeka na ishatendeka na hakuna venye tutaweza badilisha. So Sharon akatoka Kenya hakuja Saudi. Vile alikuja Saudi akafanya kazi kwa mwajiri wake, akafanya kazi, akafanya kazi, akafanya kazi. And then mwajiri wake wa kwanza aka notice that Sharon ako pregnant, ako na mimba, ako mjamzito. Vile wali notice akampeleka akapimwa, wakapata ni ukweli Sharon ako na mimba. Na ukweli alikuwa na mimba. Na kulingana na zile miezi zilikuwa na ile mimba, mimba inaonekana kabisa alikuwa ametoka nayo Kenya. So alitoka Kenya akiwa mimba, akakuja kazi ya nyumba Saudi, na hakuwa anajua kama ako mimba. Na medical haikuonyesha, sijui hawakufanyiwa medical ama haikuonyesha, lakini alitoka Kenya na mimba. Venye alimeki kutoka Kenya na mimba kukuja Saudi, hiyo nayo imebaki kama miujiza kwa akili yangu, sijaielewa vizuri. Vile boss alinotice Sharon ako na mimba, alimubukia ticket, lakini mimba ilikuwa kubwa. Alimubukia ticket, akamtolea exit na akampeleka kwa ofisi. Hiyo siku ya kuhome ikifika apelekwe airport na watu wa ofisi. But watu wa ofisi wakadelay kumpeleka airport. Kwa ile kudelay, mimba ikatokelezea kabisa kabisa, ikatokelezea. Vile ilitokelezea ikakuwa haezi toka Saudi na mimba bila some documents za kuonyesha that hiyo mimba amebeba si ya Mwarabu. Some documents zenye zina clear that amebeba mimba ya bwanake Kenya, lakini si mimba ya Saudi. Hizo documents zilikosekana. Sharon akaendelea kuishi kwa ofisi. Kuendelea kuishi kwa ofisi, siku ya kujifungua ilifika. Siku ya Sharon kujifungua ilifika. Vile ilifika akashikwa na labor pain pale kwa hostel za ofisi, but alitupwa nje. Hiyo ndo ile sad, ile part yenye guys nasikia ikiniuma kabisa. Alishikwa na labor pain pale kwa ofisi. Kuna matron, kuna kwa na matron wa Kenya, kuna kwa na watu wengi, watu wazima, but walimtupa nje. Pale kumtupa nje, Sharon alijifungulia pale nje. We have to thank God that Sharon hakuwa anazaa mtoto wa kwanza. Manake angekuwa ndo first born. Mtu hajawahi zaa, hajui, ana experience yoyote ya kuzaa. Sharon na mtoto wake wangekufa hiyo siku, hiyo usiku akizalia hapo nje. But Mungu alimsaidia Sharon akajifungua akiwa pale kwa ile process, wasichana wakapiga emergency ya hospitali, akakuja akachukuliwa na hospitali pale, akapelekwa na gari na ambulance, akapelekwa hospitali. Kupelekwa hospitali akatibiwa. Vile alitibiwa, kumbuka hana mtu anakuja kumwangalia, hana watu wao, like ni yeye tu na mtoto wake wako hospitali, na haezi endelea kuishi hospitali kabisa. Na mtu ako na mtoto kutoka hii nchi, not only in Saudi, nchi zote ukisafiri na mtoto you have to prove that huyo mtoto ni wako na si wa hiyo nchi. You have to show some kuna zile document zinahitajika. So ofisi hospitali walimfukuza tu nje pia. Kumfukuza nje, alichukuliwa na polisi, ambao polisi walimuitisha namba ya ofisi yake. Polisi kuitisha namba, Sharon akawapea namba ya ofisi. Wakapiga ofisi, wakachukua location, wakamleta pale pale kwa ile ofisi yenye ilimtupa nje akiwa na labor pain. Vile alifika kwa hiyo ofisi, till today ako kwa hizo hostel za ofisi. Haezi enda kazi, si ako na mtoto. Haezi enda kazi. Pale kwa ofisi hakunanga special treatment kwa mtu amezaa, whether umezaa, whether wewe ni nani, nyinyi wote mnatreatiwa the same. Hakunanga tofauti. Ile kitu inakuliwa na wale watu wengine, whether umezaa ndio pia wewe unakula. And we know kwa ofisi chakula haikuangi vile, ni kama tu zile michele za white, makubus, sijui nini, like food hivi hivi guys. So Sharon amekuwa kwa hostel, anakula hizo machakula, sometimes anakosa, Sometimes anapata anakula. Juu pia wenye mmeishi kwa hostel mnajua si kila siku chakula inapatikana, okay? Hata maji sometimes ni shida. So Sharon amekuwa akisurvive hivyo na mtoto wake pale kwa hostel. Hivyo tu, hata Pampers ni shida, hata tunguo twa mtoto ni shida, ni shida kabisa, kila kitu kwa Sharon ni shida. So hata jana kuna mabeshte walienda kumupelekea nguo huko ndani na Pampers, but wakapata mwenye ofisi amefunga, so hawakumake kumpatia, but wataenda kujaribu on Sunday. Sharon amekuwa akiishi hivyo tangu apate huyo mtoto. The funny thing, ofisi ya Saudi ishamkubalia aende, wanasema hawana shida, ni ile tu sahii hawawezi mtupa nje juu ataenda wapi, hawana shida na yeye aende. Boss wake huyo alimalizana na Sharon kitambo sana, kitambo. Hata sidhani kama boss anajua kama Sharon ako Saudi, juu walimalizana kitambo akiwa pregnant before hata azae. Chenye kimebaki guys, ofisi ya Kenya tu ndo inadileisha huyu msichana kutoka Saudi. Some documents zinafaa kusainiwa na ofisi ya Kenya zirudishwe juu hiyo ofisi ya Saudi inasema hizo documents washatuma kwa ofisi ya Kenya but haijajibu, so wanangoja ofisi ya Kenya ijibu wa process mtoto kurudi nyumbani. And babake pia ambaye ni bwanake Sharon anafaa kuprove that huyo mtoto ni wake, ambayo number one ni kuchukua birth certificate. We know birth certificate inaweza chukuliwa mtu akiwa mbali, so mtoto ako huku, bwanake anafaa achukue birth certificate Kenya, ambayo ni pesa pia guys, na hizo za kuchukuliwa haraka haraka zinakulanga pesa sana, ni pesa inatumika. Achukue birth certificate ndo waweze kuprocess, na pia anatakana aende kwa embassy Kenya waanze kuprocess venye mtoto atapelewa, wataprocess inaitwa aje passport kwa hii embassy ya Saudi, mtoto pia apate passport ya kusafiri. But hii yote imekwama sana sana juu ya pesa na ofisi ya Kenya. Na in this case guys, we are not going to judge. Nimeona watu wakijudge story ya Sharon sana. Hakuna mtu anaweza jiingiza kwa hiyo shida akijua, na kama angejua ako na mimba hangesafiri kukuja Saudi. Sharon alikuwa anataka kazi, alikuwa amekuja kutafutia watoto wale wengine, alikuwa amekuja like kutafuta pesa, so angejua ako na mimba hangekuja. So hatufai kulaumu. Na Sharon hajakuwa kemboi, amekuwa kwa contract, amekuwa kwa contract hizo masiku zote hadi akarudishwa kwa ofisi. Chenye kimebaki ni ofisi ya Kenya na bwanake kuharakisha waweze kupata passport. And guys, sometimes tunafaa kuja pamoja kusaidiana. If unajua tu unaweza saidia huyo bwanake kupata passport, birth certificate haraka. Like kama unajua unaweza msaidia, maybe unaweza msaidia na pesa, maybe uko na connection za venye anaweza pata passport haraka. Nitafute namba yangu, I guess watu wengi mnajua iko everywhere. Hata nitaweka comments kwa comment section. Unitafute, nitakuconnect na yeye uweze kumsaidia. Kitu ingine, Team Strong, I know sisi ni wengi and I know tukitaka tunaweza saidia sana. Sharon process yake ikimalizika, tusikubali ticket imweke Saudi. Process ikishamalizika, sisi kama Team Strong tutakuja pamoja tusupport Sharon na ticket arudi nyumbani. Hatuwezi sema eti juu ali make mistake hatufai kumsupport. No guys, tunafaa tusimame na yeye. Yeah. Apart from yeye kukuwa Team Strong mwenzetu, yeye ni mwanamke kama sisi, na wanawake tunakuanga na hiyo huruma sana ya watoto. Kwanza mahali mtoto ako involved, mi nakuanga emotional sana. So process yake ikimalizika, tutamsupport hata kama ni ticket, najua tutamchangishia and I believe we'll do it. Sharon arudi nyumbani. For now mwenye anaweza saidia tu bwanake apate hizo vitu, cause guys, pia vitu zinahitajika pesa kupata hiyo passport, kupata hizo birth ni pesa zinahitajika guys. If you know you can support guys, nitaweka namba yangu kwa comment section. Yeah. Utanitext, nitakupea namba ya bwanake uweze kuwasiliana na yeye, tuone venye Sharon atasaidika, si ndio? Thank you so much guys for watching. Tafadhali subscribe.